CCM. Mashike balaha, bashike malaha.
Atale atale nukubiza munge Ukiswaga ulunyeja gete uhayaga mayo akuhayaga mayo nilelo bing'we degelekagi du. Halafu bamayo giki nalizidi kumulumbīlīja ubise tulītaga tunkanye Ukiswaga gīkī Ukiswaga Īnhobola īkūtogilwe. Ūmo ng'walīwīlīlagwa na batendaji nū katibu wise o CCM twiyandikishe pyabose ūbūchaguzi ūbūliza pye Nhobola tūlīng'winha Kiswaga pye kula. Ūlū alizaga kūtūlūmbīlīja tūlang'wīla gīkī baba Īnhobola tūkakwinha pye ūkapandīka jingī Nhobola.
Iko kwa wakulima. Na mimi nilifikiria kwamba pamba ya Nhobola ingekuwa imesombwa nyingi, kumbe operation ambaye alikuwa anawahudumia hapa alikuwa anahudumia maeneo makubwa. Serikali yenu ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli, kwanza baada ya bei kushuka, Magufuli amesema pamba lazima muuze shilingi 1200. Kwa hiyo pamba yenu haitashuka, bado mtanunuliwa 1200. Kinachofanyika, serikali imeagiza, imewaita watu wa mabenki na wanunuzi wa pamba na gavana wa benki kuu. Serikali imeweka garanti ya kwamba pamba yote ya wakulima inunuliwe iende kiwandani, kwa wale wanunuzi wauze kwa hasara. Wakiuza kwa hasara, serikali ya Magufuli itafidia, imradi mkulima aendelee kuuziwa kununuliwa pamba yake. Magufuli oye! Magufuli oye! Kwa ndugu zangu, niwaombe tu kwamba ninyi ni mashahidi. Kule Bariadi kuna shida, kule Maswa hawauzi, kule Sengerema shida hawauzi, kule Kwimba bado kuna matatizo. Lakini mimi niliamua kuwaleta watu wangu wote, kuwaleta kutoka Bariadi, kutoka Itilima, kutoka Maswa, ili waje wanunue pamba ya Magu. Kama nilivyosema, nusu ya pamba imechukuliwa. Napenda niwahakikishie kwamba wiki ijayo, kwa sababu hapa pamba ambayo imeenda kiwandani, hela ambazo zinadaiwa hapa ni milioni 30. Pamba ambayo bado iko ghalani ni kama kilo 160,000. Kwa hiyo ni zaidi ya milioni 200. Napenda kuhakikishia kwamba wiki kesho pamba yenu yote ya Nhobola itaanza kusombwa na hela zitakuja, na mnunuzi ni mimi hapa, ili niweze kuwakomboa. Nhobola oye! Mola niwasaidie watu wa Nhobola. Mola niwasaidie watu wa Magu. Mola niwasaidie msiteseke. Naomba hili mniamini, kwa sababu mimi ndiye mbunge wenu. Na mkipata mbunge omunge oyo atolia kubahanura banhu bateniche, olabe omunge. Kweli si kweli? Hata kama hamtanipongeza, nitajipongeza mwenyewe kwamba nimewafanyia kazi nzuri. Nhobola oye! Lakini watu wa Nhobola, kazi kubwa tunaifanya. Nimewakuta pale sekondari mmeanza kufanya kazi kubwa, lakini olelo mapokezi haya ng'omaninge geke nobeng'we ng'okola geke, lazima nampongokeje nchango. Nhobola oye! Nataka niwapunguzie mchango.
Mifuko 100 ya simenti kwenye ujenzi wa sekondari ili mchango wenu upungue. Nhobola oye! Kwa mwenyekiti na diwani, kwa sababu mlikuwa mmepanga kila kaya 26,000, hiyo hela ilikuwa inatosha. Kwa sababu nimeongeza za kwangu, pigeni hesabu, muwapunguzie wananchi kila kaya. Tuli hamo bana Nhobola nulu tuli hamo ngo? Tuli hamo bankaba, tuli hamo nunjagi makono nalole. Nhobola oye! Taka tuwafanyie kazi, taka tuwafanyie kazi. Ndugu zangu watu wa Nhobola, ndugu zangu watu wa Nhobola, serikali ya Dr. John Pombe Magufuli, naomba tusikilizane. Serikali ya Dr. John Pombe Magufuli imefanya mambo mengi, imefanya mambo makubwa ya kiuchumi. Baada ya rais kuingia madarakani, aliahidi vitu vingi, lakini akaona atafute namna ya kukuza uchumi. Amenunua ndege tisa, ndege kenda, ejile mpungate jasagili ibele jile no mwakono. Bali banhu baleja bobeza bayagege ndege tukujilia. Endege eji bamayo na bababa ba Nhobola, ulu joja Marekani, joja Afrika Kusini, joja India, joja China, jena hela ja kigeni. Ulu jena hela ja kigeni na watu elimu bure. Lakini hapa lazima niwape jezi mbili.